Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 25 na ya 26. Naam, kanisa la Bwana, karibuni sana wapendwa, tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Na wakaribisha mno katika unyenyekevu mwingi, tuweze kuungana katika usiriasi mkubwa ili tuanze rasmi kipindi chetu. Nami naitwa Mwalimu Petro na wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tufungue kwa sala, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo ambao unatuunganisha tena watoto wako. Tunaomba hekima yako ijifunue ndani yetu, upendo wako pamoja na nguvu zako. Tuwezeshe kwenda kusoma neno lako hili na kila mmoja apate ufahamu na uelewa, ili sote tuendelee kujengwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele na kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ambapo leo tutasoma sura ya 25 na sura ya 26. Katika sura ya 25 tutaangalia kwa habari ya waimbaji, na katika sura ya 26 tutaangalia kwa habari ya mabawabu. Mabawabu ni nini na ni wakina nani? Tuungane na Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 25 na 26.
Mlango wa 25. Tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni, watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Wa wana wa Asafu, Zakuri na Yusufu na Nethania na Asharela, wana wa Asafu, walioamriwa na Asafu aliyetabiri kwa amri ya mfalme. Wa Yeduthuni, wana wa Yeduthuni, Gedalia na Seri na Yeshaya na Hashabia na Matithia na Shimei, watu sita, walioamriwa na baba yao Yeduthuni mwenye kinubi, aliyetabiri katika kumshukuru na kumsifu Bwana. Wa Hemani, wana wa Hemani, Bukia, Matania, Uzieli, Shebueli na Yeremothi, Hanania, Hanani, Eliatha, Gidalti na Romamti-Ezeri na Yoshbekasha, Malothi, Hothiri, Mahaziothi. Hao wote ndio wana wa Hemani mwonaji wa mfalme kwa maneno ya Mungu, ili kuinua pembe. Naye Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu. Hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana, wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi, utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme. Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Wakatupiwa kura ya ulinzi wao sawasawa wote, mdogo kwa mkubwa, mwalimu kwa mwanafunzi. Kura ya kwanza ikamtokea Yusufu kwa Asafu. Ya pili Gedalia, yeye na nduguze na wanawe 12. Ya tatu Zakuri, wanawe na nduguze 12. Ya nne Seri, wanawe na nduguze 12. Ya tano Nethania, wanawe na nduguze 12. Ya sita Bukia, wanawe na nduguze 12. Ya saba Asharela, wanawe na nduguze 12. Ya nane Yeshaya, wanawe na nduguze 12. Ya kenda Matania, wanawe na nduguze 12. Ya 10 Shimei, wanawe na nduguze 12. Ya 11 Uzieli, wanawe na nduguze 12. Ya 12 Hashabia, wanawe na nduguze 12. Ya 13 Shebueli, wanawe na nduguze 12. Ya 14 Matithia, wanawe na nduguze 12. Ya 15 Yeremothi, wanawe na nduguze 12. Ya 16 Hanania, wanawe na nduguze 12. Ya 17 Yoshbekasha, wanawe na nduguze 12. Ya 18 Hanani, wanawe na nduguze 12. Ya 19 Malothi, wanawe na nduguze 12. Ya 20 Eliatha, wanawe na nduguze 12. Ya 21 Hothiri, wanawe na nduguze 12. Ya 22 Gidalti, wanawe na nduguze 12. Ya 23 Mahaziothi, wanawe na nduguze 12. Ya 24 Romamti-Ezeri, wanawe na nduguze 12. Mlango wa 26. Kwa zamu zao mabawabu wa Wakora, Meshelemia mwana wa Kore wa wana wa Ebiasafu. Naye Meshelemia alikuwa na wana: Zekaria mzaliwa wa kwanza, Yediaeli wa pili, Zebadia wa tatu, Yathnieli wa nne, Elamu wa tano, Yohana wa sita, Elioenai wa saba. Naye Obed-Edomu alikuwa na wana: Shemaya mzaliwa wa kwanza, Yehozabadi wa pili, Yoa wa tatu, na Sakari wa nne, na Nethaneli wa tano, Amieli wa sita, Isakari wa saba, Peulethai wa nane, kwa jinsi Mungu alivyombariki. Naye mwanawe Shemaya akazaliwa wana waliomiliki juu ya mbari ya baba yao, kwa kuwa walikuwa waume mashujaa. Wana wa Shemaya, Othni na Refaeli na Obedi na Elzabadi. Nduguze walikuwa mashujaa, Elihu na Semakia. Hao wote walikuwa wana wa Obed-Edomu. Wao na wana wao na ndugu zao, watu hodari wawezao huo utumishi, watu wa Obed-Edomu 62. Naye Meshelemia alikuwa na wana na nduguze, watu mashujaa 18. Hosa naye wa wana wa Merari alikuwa na wana, Shimri mkuu wao, kwani ijapokuwa yeye si mzaliwa wa kwanza, babaye alimweka mkuu. Hilkia wa pili, Tebalia wa tatu, Zekaria wa nne. Wana wote wa Hosa pamoja na nduguze walikuwa watu 13. Katika hao zilikuwa zamu za mabawabu, yaani katika hao wakuu wenye ulinzi sawasawa na ndugu zao, na kutumika katika nyumba ya Bwana. Nao wakatupiwa kura kwa ajili ya kila lango, wadogo sawasawa na wakubwa, kwa kadiri ya mbari za baba zao. Kura ya mashariki ya lango ikamwangukia Meshelemia. Ndipo akamtupia kura Zekaria mwanawe, mshauri mwenye busara, na kura yake ikamtokea ya kaskazini, ya Obed-Edomu ya kusini, na ya wanawe nyumba ya akiba, ya Shupimu na Hosa upande wa magharibi, langoni pa Shalekethi, hapo penye daraja ya kupandia, ulinzi kwa ulinzi. Upande wa mashariki walikuwapo Walawi 6, kaskazini wanne kila siku, kusini wanne kila siku, na wa nyumba ya akiba wawili wawili. Penye Parbari upande wa magharibi walikuwapo wanne darajani na wawili huko Parbari. Hizo ndizo zamu za mabawabu wa wana wa Kora na wa wana wa Merari. Na katika Walawi, Ahiya alikuwa juu ya hazina za nyumba ya Mungu na juu ya hazina za vitu vilivyowekwa wakfu. Wana wa Ladani, wana wa Wagershoni waliokuwa Waladani, wakuu wa mbari za mababa waliokuwa Waladani, Mgershoni, Yehieli. Wana wa Yehieli, Zethamu na Yoeli nduguye, juu ya hazina za nyumba ya Bwana. Na wa Amramu na wa Waishari, wa Wahebroni, wa Wauzieli na Shebueli mwana wa Gershomu mwana wa Musa alikuwa mtawala hazina zote. Na nduguze wa Eliezeri, Rehabia mwanawe, na Ishia mwanawe, na Yoramu mwanawe, na Zikri mwanawe, na Shelomothi mwanawe. Huyo Shelomothi na ndugu zake walikuwa juu ya hazina zote za vitu vilivyowekwa wakfu, alivyoviweka wakfu Mfalme Daudi, na hao wakuu wa mbari za mababa, na maakida wa maelfu na wa mamia, na maakida wa jeshi. Katika nyara zilizopatikana vitani waliweka wakfu sehemu, ili kuitengeneza nyumba ya Bwana. Na vyote alivyoviweka wakfu Samueli mwonaji, na Sauli mwana wa Kishi, na Abneri mwana wa Neri, na Yoabu mwana wa Seruya. Na mtu yeyote aliyekiweka wakfu kitu chochote kilikuwa chini ya mkono wa Shelomothi na nduguze. Katika Waishari, Kenania na wanawe walikuwa kwa ajili ya kazi ya nje juu ya Israeli, kuwa maakida na makadhi. Katika Wahebroni, Hashabia na nduguze mashujaa 1,700 walikuwa na usimamizi juu ya Israeli ng'ambo ya Yordani upande wa magharibi, kwa ajili ya kazi zote za Bwana na kwa utumishi wa mfalme.
Katika Wahebroni, Yeria alikuwa mkuu, yaani wa hao Wahebroni kwa kufuata vizazi vyao kwa mbari za mababa. Katika mwaka 40 wa kutawala kwake Daudi, wakatafutwa wakaonekana huko Yazeri ya Gileadi miongoni mwao waume mashujaa. Na nduguze mashujaa walikuwa 2,700, wakuu wa mbari za mababa, ambao mfalme Daudi aliwaweka wawe wasimamizi juu ya Wareubeni na Wagadi na nusu kabila ya Wamanase, kwa ajili ya kila neno lililomhusu Mungu na kwa mambo ya mfalme.